Yes, katika story nyingine kubwa leo tuko na King Sure ambaye ametoa kazi yake mpya featuring Belle 9 kupitia eNewz ya EastAfricaTV. Kama mnakumbuka, hii ni issue ambayo tumeshawahi kuiaddress one time, ilitokea kati ya Meek Mill na Davido. Tuliona Davido akitoa ngoma lakini Meek Mill hajaitweet wala haja Instagram hiyo ngoma. Basically imetokea pia kwa King Sure na Belle 9. King Sure katoa ngoma, Belle 9 hajashow support yoyote kwenye mitandao yake ya kijamii, eti WhatsApp status. Sasa WhatsApp status nani anayeona hayo mambo? But anyway, King Sure amenyosha maelezo juu ya hii issue.
Kama sikosei, nikikukosa tu masaa yasogei, ndo mbaya kwako siongei, kama jahazi bila tanga sikolei, ndo mbaya. Siseme tu kama unizimili kidume nijue.
Kuhusiana na Belle 9 bana, Belle amepost, of course, amepost kuna WhatsApp status yake na hajaposti mara moja, yani every day anaposti. Hata jana usiku nilikuwa naongea naye pia akaposti, unajua zile ana share and vitu kama hivyo, lakini on Instagram hajaposti bado. Unajua kila mtu ana rules zake, kuna vitu ambavyo anavifanya, so inawezekana akaposti na ikawa sawa, lakini we all good na ana support sana, yani ana push sasa hivi yupo mkoani anafanya show nini hivyo, ngoma langu pia analipush kule, napata simu pia naambiwa, unajua zile hivyo, so iko sawa yani. For me it's good yani, yeye kuwepo tu kwenye video ni kitu kizuri, kushare hivyo kwenye WhatsApp ni kitu kizuri pia. Yeah.
Wala utaji Instagram au ndo mikakati yake, mipango yake, labda pengine tusubiri mwezi unaofuata atatuposti.
Sasa mimi nitampangiaje Belle 9 kunipost kwenye Instagram? It's okay, yani yeye kupost hata WhatsApp it's okay. Inawezekana WhatsApp kuna watu wengi ambao wanaangalia kuliko Instagram yake. Unajua nasemaje?
Unasema?
Inawezekana labda WhatsApp status inaonekana watu wengi kuliko wale wa Instagram. Unajua vyote vinawezekana. So mimi sitaki kumjibia Belle 9, lakini all in all we good, me and Belle 9, yani tunabonga, ni mwanangu, tunataniana, unajua zile hivyo, na magoma mengine tutafanya pia. Yeah, it's okay.
So tunarudi kwenye swali letu. Una ngoma zaidi ya 4 5 hivi zishatoka mpaka sasa hivi. Unaambia nini mashabiki zako?
Okay, kikubwa tu ni support kwa sababu mimi ni kijana tu ambaye nafanya muziki na nakuja na style tofauti ya muziki tofauti na wanaofanya watu wengine, kwa sababu sasa hivi wasanii 20, 18 wote wanafanya muziki wa style moja. So mimi nakuja na style nyingine, tusapotiane ili tufanye vitu vizuri, and good thing ni kwamba tunakuja na collab za kimataifa pia, so tuendelee kucheck tu. Video tayari iko YouTube, King Sure featuring Belle 9 Nishike, unaweza ukadondoka pale ukaicheki fresh tu, kiroho safi.
Hapo kwenye wewe kufanya tofauti na wengine, kwa sababu wengine wamekuwa kifanana. Samili amezungumza kwenye eNewz, amesema bwana, hawa vijana mbona kama wananiiga. Kumbe ni kweli hawa vijana wanafanana, wanaigana. Ndio maana umeamua kuja tofauti, sio?
Of course wanaigana. Ukiingia ukisikiliza sound ya muziki sasa hivi zikipigwa ngoma 20 unaweza ukaona tofauti kuna ngoma moja tu, lakini ngoma nyingine zote unaona mbona namsikia fulani kama fulani. Wewe mwenyewe unajua yani kwamba kuna mtu huyu anafanana na huyu na yule na yule na yule. So ina maana kama kijana wa kwanza akitoka, kuna wengine 20 ambao wanakuja na wanaiga style yake. So sisi inabidi tubadilishe tu game ya muziki kwa sababu wenzetu waliotangulia walikuwa na taste tofauti tofauti, unajua zamani, nje and vitu kama hivyo. Yeah.
Oh baby, I go die for your love. Baby, I go die for your love. Baby, I go die for your love, baby.